Nimeshapata mchuchu, washindika.
Huyo ni CEO wa Next Level Music, namzungumzia Rayvanny, amekuja na wimbo mpya tena ambaye inaitwa Toto. Na kama ulipenda wimbo yake kama Mbeleko, ukapenda wimbo yake kama Kwetu, Naogopa, Zezeta na nyimbo zingine ambayo alifanya kule kitambo, Natafuta Kiki ama Siri na nyimbo zingine ama Unaibiwa, basi hii wimbo inaenda kuwa your favorite of this year, kwa sababu ni wimbo ambayo iko na ladha kamili ya Bongo Flava, na ni muda mrefu wasanii wakubwa especially Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, akina Mbosso wamekuwa wamezama zaidi kwa nyimbo kama mapiano za South Africa, wakaenda kwa nyimbo za Nigeria kule, ili mradi tu kuwin attention ya wasanii ya mafans kutokea pale na nini mipaka yao iweze kuongezeka, wakaenda kuanza kufanya nyimbo za kidunia na kadhalika. Lakini sasa hivi Rayvanny ametupatia kionjo ya wimbo yake ambayo inaitwa Toto, ambayo tunaamini ni wimbo ambayo inaenda kufanya vizuri sana hapa barani Afrika ama East Africa kulingana na jinsi tunamjua Rayvanny. So hiyo wimbo iko na taste ya original Bongo Flava na ni wimbo ambayo mimi personally naamini inaenda kuwa nyimbo kubwa na inaenda kuingia kwenye penzi, kutengeneza penzi za watu ambazo pengine imeweza kubomoka, wapenzi wanaenda kuitumia ili kutengeneza mapenzi yao iwe penzi ambayo itakuwa inavuka mipaka na kuweza kufanya vizuri kadri ya siku zinavyoenda. Sijui kama umeweza kusikiza hiyo kionjo nimekuwekea hapo, isikize tena, ndio hiyo. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA Moja TZ. Bless.